Je, kuna mavuno gani tunayoyapata kupitia Pasaka? Jina la Yesu barikiwe. Tunapata nini kupitia Pasaka? Fungua pamoja na mimi kitabu cha Isaya sura ya 53. Isaya sura ya 53. Taanza kusoma ule mstari wa 3. Halafu takwenda nao mpaka ule mstari wa 5 au wa 6 kabisa. Tufikie mpaka wa 5. Biblia inasema alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Mstari wa 4, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya, haleluya! Sasa hapo tunajaribu kuona kile ambacho Pasaka imetuletea, kile ambacho Yesu Kristo aliye Pasaka wetu, aliyejitoa kwa ajili yetu, ametuletea. Wapendwa, ndani ya Pasaka tunaona ya kwamba Yesu amefanya jambo moja kubwa, pamoja na kutukomboa, pamoja na kutuokoa, lakini tunaona kuna jambo la msingi ambalo Yesu amelifanya. Na moja ya jambo ambalo amelifanya, yeye amezitwaa, amezibeba huzuni zetu, ameyabeba masikitiko yetu. Haleluya! Maana mstari wa 4 wa kitabu cha Isaya anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Ngoja nikwambie mpendwa, wewe upo katika dunia hii na unaishi katika dunia hii, unaweza kukutana na mambo yanayokuhuzunisha, unaweza kukutana na mambo yanayokusikitisha, yanakupa shida, yanakuhuzunisha. Lakini nataka nikuambie, si wakati wako wa kuendelea kuhuzunika, si wakati wako wa kuendelea kupata masikitiko. Yuko aliyechukua masikitiko yetu, yuko aliyechukua huzuni zetu. Huyo tukimwendea, masikitiko na huzuni zinang'oka, tunabaki huru, tunakuwa salama. Haleluya! Nataka nikutangazie asubuhi ya leo, mpendwa uliyeokoka, hata kama unapita kwenye huzuni, umepita kwenye masikitiko, inatosha. Yuko aliyechukua masikitiko yetu, yuko aliyechukua huzuni yetu. Mchana wa leo ataibeba huzuni na masikitiko yetu, atayaondoa, maana alishamaliza pale Kalvari kwa ajili yetu. Haleluya! Haya ni matunda ya Pasaka. Unaposherekea Pasaka, ujue ninasherekea kuondolewa huzuni, nasherekea kuondolewa masikitiko, maana Yesu aliyejitoa Kalvari kwa ajili yangu ameyaondoa masikitiko, ameondoa huzuni. Haleluya! Hata kama wazazi wako wanakukataa, hata kama mume wako anakukataa, hata kama ndugu zako wanakukataa, hata kama majirani zako wanakukataa, umepata huzuni, mchana leo yuko aliyebeba masikitiko, aliyebeba huzuni, usilie tena. Haleluya! Hayo ni matunda ndani ya Pasaka. Utakuwa hutendi vyema kuendelea kutembea na huzuni, kuendelea kutembea na mateso, wakati yuko aliyeyachukua masikitiko, aliyebeba mateso na huzuni. Tumewekwa huru. Hilo ni jambo la kwanza, kwamba kupitia Pasaka Yesu amebeba huzuni zetu, amebeba masikitiko yetu. Wako watu wameumizwa, wamejeruhiwa, wana madonda moyoni ya maumivu na masikitiko, anatembea nayo. Mpendwa, nataka nikwambie, sio kazi yako kubeba hayo masikitiko, sio kazi yako kubeba huzuni, ni kazi ya Yesu ambayo alishaimaliza pale Kalvari. Wewe kazi yako ni kumwendea na kuchota ule ushindi, na unatembea ukiwa mwepesi.
Yesu Kristo ameyaondoa masikitiko, ameondoa huzuni zetu. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini tunaona kumbe Pasaka imetuletea msamaha wa dhambi, imetuletea msamaha wa dhambi. Mstari wa 5 wa maandiko yetu unasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Mpaka sisi tunapata amani, mpaka sisi tunapata furaha hii tulionayo, ilimgharimu Yesu kujitoa pale msalabani ili sisi tuwekwe huru. Kwa hiyo Yesu Kristo kupitia kumbukumbu hili la Pasaka, yeye ametuletea ukombozi, ametuletea msamaha wa dhambi. Tumesamehewa dhambi na Yesu Kristo alishajitoa kwa ajili yetu akatuweka huru. Nataka nikazie hapa mpendwa, kuokoka kwako hujaokoka kwa bei rahisi, umeokoka kwa bei mbaya mno. Maana Yesu ilimlazimu kutoa uhai ili wewe na mimi tuokolewe, tuondoke kwenye dhambi, tuondoke kwenye mabaya. Kwa hiyo ni lazima kujitunza, usirudi tena kwenye uovu, maana sadaka iliyokununua ni sadaka iliyo kubwa mno, ni sadaka kubwa. Magari yananunuliwa kwa pesa na vitu vingine unalipia pesa, lakini hakuna gharama ambayo ingeweza kumsaidia mwanadamu aondoke kwenye kifungo cha dhambi. Na hapo ndipo Yesu akaacha enzi yake na kushuka duniani mahali pasipo na utukufu, tena akazaliwa kwenye zizi la ng'ombe, maeneo ambapo alikuwa anatumia kulishia ng'ombe, akazaliwa hapo na akapata mateso mengi na kudhihakiwa. Hiyo yote ni kuonyesha pendo la kuninunua wewe na mimi na kunitoa kwenye vifungo vya shetani. Na kwa sababu nimeshatoka kwenye vifungo vya shetani, nimesamehewa dhambi, nisirudie tena kutenda dhambi, maana nitakuwa ninatenda jambo ambalo haliko sawa. Unaonaje? Unaonaje uliyemgharamia ya kutosha na kuletea jeuri? Unajisikiaje kama kuna mtu umemgharimia ya kutosha halafu anakuletea jeuri? Utajisikiaje? Sasa Yesu alishatugharimia, akalipa fidia kwa ajili ya maovu yetu. Tulikuwa tunadaiwa, deni ambalo hakuna angeweza kulipa, deni ambalo lilikuwa linatuongoza tuingie jehanamu ya moto moja kwa moja. Lakini Yesu akasema hapana, naenda kulipa, naenda kutoa uhai wangu, naenda kuimwaga damu yangu kwa ajili ya watu hawa wapate ukombozi. Na naomba uelewe kwamba Yesu hakutolewa uhai na mtu, lakini yeye aliutoa uhai kwa ajili yetu. Maana kuna watu wanaweza kudhani Yesu alikuwa dhaifu kiasi cha kuweza kumfanyia tu fujo akamtoa uhai wake. Hakuna, alikuwa na uwezo kugeuza watu wote wawe chapati wakati wao. Yaani Yesu alikuwa na uwezo kusema wote nyinyi geukeni kuwa chapati. Hapa nyinyi mnaweza kai. Halafu nyinyi raia wengine haya kuleni chapati, kunyweni chai. Alikuwa na uwezo, lakini aliamua kutoa uhai kwa ajili ya upendo wake kwetu, akaonyesha pendo lake kwetu. Haleluya, haleluya. Tunapata msamaha wa dhambi. Kwa dhambi isikutese kwenye maisha yako, sababu yuko aliyeichukua hiyo dhambi na akakuhesabia uhuru. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Hilo ni jambo tunalipata katika Pasaka. Lakini sio hivyo tu, ukiendelea kusoma mstari wa 5 wa kitabu cha Isaya, anaendelea kusema, Isaya 53, anaendelea kusema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo pia Pasaka au Yesu Kristo kujitoa kwa ajili yetu kumeleta uponyaji. Kumeleta uponyaji. Nisikilize, naomba niseme vizuri, kumeleta uponyaji, kwamba Yesu Kristo ameleta uponyaji. Haijalishi jina la ugonjwa unaitwaje, yeye ameleta uponyaji kwa magonjwa yote. Na nataka niseme kwa Pentekoste, unapoumwa, unapokutana na ugonjwa, usidhani Yesu ameshindwa kukusaidia. Wakati mwingine magonjwa na shida inapotokea, Mungu Lakini kama si mpango wa Bwana kwamba uwe na shida ambayo ina umuhimu kwenye maisha yako, nataka nikwambie hakuna ugonjwa unaosimama mbele ya Yesu Kristo. Kila ugonjwa ni lazima uondoke. Unamwachia mtu anakuwa hai, anakuwa mzima. Kwa kupigwa kwa Yesu tumepona. Nataka nikwambie mpendwa, kwa kupigwa kwake tumepona. Kupitia mauti ya Yesu Kristo msalabani, BP inaondoka, asma inaondoka, kisukari inaondoka, ukimwi unaondoka, mateso ya kila aina yanaondoka. Na ninakuhakikishia hata mchana wa leo tutamwona Bwana anayachukua magonjwa na kuyaondoa, maana uko uponyaji ambao Yesu alishauleta. Kwa kupigwa kwa Yesu tumepona. Nataka nikwambie tumepona. Tumepona. Hakuna shida ambayo Yesu hawezi kuiondoa. Nimeshashuhudia Yesu anaondoa ukimwi kwa watu walioathirika, wanaponywa na Yesu. Nimeshashuhudia wenye magonjwa ya BP yaliyoshindikana wamefunguka. Nimeshashuhudia wenye asma wamefunguka. Nimeshashuhudia wasioona Yesu amewafungua, wanaona. Nimeshashuhudia watu ambao walikuwa na shida ya kutembea, Yesu anawainua wanatembea. Nataka nikwambie, sembuse uvimbe, sembuse ya shida ulionayo, nataka nikwambie yuko aliyejitoa kwa ajili yetu ili tuponywe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mchana wa leo nataka nikwambie mpendwa, hata kama kuna tatizo ambalo ulikuwa unasubiri tarehe ya kwenda kufanyia upasuaji, Yesu anaweza kulimaliza na ukabaki na historia. Hata kama kuna tatizo ambalo limekutesa kwa muda mrefu, Yesu anakwenda kulimaliza, maana kwa kupigwa kwake tumepona, tumepona, tumepona. Na ikupe nguvu mpendwa, hata unapotembea mtaani ukikuta wanaoteseka, wanaopata shida na magonjwa, liachilie jina la Yesu lifanye kazi, maana kwa kupigwa kwake tumeshapona. Haleluya, tumepona. Hiyo ndio Pasaka, hiyo ndio Pasaka. Imeleta uponyaji, imeleta uzima, imeleta uzima. Ngoja nikwambie mpendwa, wakati mwingine sisi wapendwa ambao tuna hazina kubwa tunajidharau, hatuoni kama kuna kitu kikubwa kiko miongoni mwetu. Sikiliza, nimesema ninapozungumza juu ya uweza wa Yesu na kazi yake, haimaanishi utapita kwenye changamoto, utapita. Na changamoto itakayobaki kwako ni ile Yesu aliyoiruhusu kwa makusudi maalum. Kama hajaruhusu iwepo kwako, hakuna changamoto inayoweza kusimama mbele ya Yesu. Haipo. Kila changamoto. Mimi ninakumbuka kwenye Biblia mtu mmoja Paulo anakwenda mbele za Bwana mara tatu akimsihi kwamba mwiba ulioko kwake umuondoke. Na wanatheolojia wanajaribu kuweka mapendekezo. Wengine wanasema huenda mwiba ilikuwa ni matatizo ya kiafya yalikuwa juu yake. Akamsihi Bwana mara tatu kwamba Bwana muondolee mwiba, lakini Yesu akamwambia neema yangu ya kutosha. Yaani kuna watu wengine hata kama ana tatizo, kupitia tatizo hilo hilo bado Yesu anajitukuza na anafanya mambo ya ajabu. Wala usidhoofike. Yesu akikwambia neema yangu inakutosha, tembea kifua mbele, mtangaze bila kuwa na woga. Hata kama watu watakuuliza, wewe unatuambia Yesu anatenda haya, mbona wewe una tatizo? Ambia neema ya Bwana inanitosha. Lakini nipo hapa kukuambia Yesu yupo anafanya. Haleluya. Tumepata uponyaji, tumepata uzima kupitia Yesu Kristo. Amini mpendwa, amini mpendwa kwamba yuko Yesu ambaye amejitoa kwa ajili yetu na tayari anaweza kuonesha matendo yake makuu kwako. Unapitia changamoto gani kwenye maisha yako? Unapitia jambo gani kwenye maisha yako linakuhuzunisha, linakupa shida? Yupo Yesu, yupo.